Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Bwana Nyalusi Tutorial. Leo nataka tuzungumzie wale jamaa ambao wananunuaga simu za mkopo. Nimeshatoa video nyingi sana za kuhusiana na simu za mkopo, nikasema hivi, kama kwa bahati mbaya ulipigwa simu ya mkopo kanunua ukashangaa mara ghafla kumbe ni ya mkopo, fanya hatua zifuatazo. Sasa siwezi rudia hii video mara pili kwa sababu nishazungumza. Kile ambacho nakifanya, naacha link kwenye description hapo chini. Hiyo video ukiangalia utagundua kabisa ili usipigwe tena simu ya mkopo. Unacheki video hapo chini. Leo mtuzungumze wale watu ambao wamenunua simu ambao sio ya mkopo, lakini simu iko slow. Yaani unatumia simu mpaka wewe mwenyewe unaona hii simu gani bwana ipo slow sana. Hivi unafanya fanyeje ili siku nyingine usinunue simu iliyo slow, au simu imekuwa slow sasa solution ni nini? Unataka kubadilisha simu. So, jambo la kwanza inachobidi ukifanye, inabidi usifungue application nyingi. Kama simu yako ina application nyingi, sio game, sio makorokoro fulani, make sure unafungua application chache chache ili simu yako isiwe nzito. Unajua kufungua simu makorokoro mengi unafanya simu yako nzito, na ndio maana simu ikiwa nzito inakuwa ni ngumu hata ku run faster faster. So jambo la kwanza. Jambo la pili, kama una game futa. Na pia angalia game unaloliweka. Game lina GB 1, simu yako ina GB 8. Yaani GB nzima imeliwa kwenye simu yako. Hilo ni jambo ambalo litafanya simu yako Hili jambo inafanya simu yako isiwe nzuri. Yaani simu wewe mwenyewe unaitumia lakini inakuwa nzito nzito. So mambo kama haya hapo inabidi uyazingatie. Alafu jambo lingine la tatu, ili simu yako isiwe nzito, zingatia kununua simu yenye RAM kubwa. Yaani unaweka simu kana RAM MB 512. Unataka hiyo sawa na simu ambayo ina RAM GB 4. Kumbuka ni MB 500 alafu kuna GB. Lazima itakuwa tofauti tu. So kama unataka simu yako iwe inafanya kazi fresh, iwe ina run faster faster, nunua simu ya RAM kuanzia 4, 8 na kuendelea. Hiyo kidogo itakuwa inafanya kazi chap chap. Lakini pia kuna wale jamaa ambao wanapenda sana kucheza magame. Kama ni mzee wa games, kumbuka inabidi ununue simu yenye RAM kuanzia 8 na kuendelea ili support game almost game zote. Kuna wale watu ambao wanasema hivi, mimi nataka na budget ndogo hivi na hivi, la nitanunuaje? Nikupe tu ujanja. Usijaribu kwenda dukani kununua simu yoyote ile. Kwa mfano, leo unaweza dukani ukanunua simu ya labda Tecno Spark, labda Spark 5. Dukani inauzwa labda 300,000, tuchukue 300,000. Then baada ya muda unakuta kwa toleo Tecno wameshaleta toleo lingine ambalo ile Spark 5 imeshafungua bei, imekuwa 200,000. So unajikuta umenunua simu ya 300,000, simu ya 200,000 kwa 300,000. Kumbe ungesubiri kidogo au ungeenda kwa mtu ambaye ameshaitumia, ambaye sema na mimi na 200,000, angekuuzia. Hii ina save budget. Usio na haraka na matoleo ya simu, kwa sababu Tecno bwana wanatoa matoleo mengi, alafu yote unashangaa mbona mpunguze kitu kidogo, au muda mwingine toleo la zamani ni nzuri kuliko la sasa. So usiingie kwenye mkeka kama huu hapo. Au pia kama unataka kutumia simu ya Infinix, ushauri wangu ni ule ule. Ingia Facebook, nenda sehemu imeandikwa market, alafu kaandika labda unataka labda Infinix Hot 30. Nenda kule kwenye market, unashangaa kuna watu wanauza simu bei rahisi tu kwa sababu mwingine amefulia na hivi na vile. So ili usipigwe, usitumie hela kubwa kununua simu kali, fanya kitu kama hicho hapo. Lakini pia ujanja kama umiri nakupatiaga bwana, usahau kusubscribe. Yeah, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukutane kwenye video ijayo. Bye.